Na story behind bana hii na imani pia tumekutana nayo sana sisi ambao tunapenda penda sana kunyoa hapa mjini. Story zimekuwa nyingi sana mzee wangu. Wewe na Cutting Master Msukuma Cutting TZ, kulikuwa kuna beef moja kubwa sana nasikia inaendelea hapa mjini kati yako na huyo mshikaji. Mmeyamaliza na shida ilikuwa ni nini? Mnaongea sasa hivi, story ambayo ninayo mlikuwa hamuongei nyie.
Of course story inatokea, yani kama kilichotokea WCB na Konde Gang, yani ndio story the same same hivyo hivyo. Yeah, of course mimi yani ni issue ya maslahi nadhani, maslahi. Kwa unajua ukisha move sehemu halafu una uwezo wa kufanya kazi vizuri. Kwa Watanzania sisi tunachukulia kama ni mtu ambaye atakuwa tishio kwako mkubwa au atakuwa ni mtu ambaye ni competitor wako. Lakini mimi nimejifunza hapo hapo kwa HARMONIZE kitu kimoja. Juzi nilikuwa kule backstage, alikuwa anazungumza na Country Boy, anamwambia kwamba bwana bro, ukiona maisha haya ni maisha tu tunapita. Ukiona unapata fursa sehemu nyingine, mimi siwezi kukuzuia, lazima maisha yaendelee. Na bless kabisa mwanangu, mimi natamani ni tufanikiwe siku nyingine tuwe mtu kama leo kuna Country Boy gang, kuna nini gang kama Konde Gang. Kwa hiyo nijifunza kwa yule mshikaji kwamba watu walitegemea baba mtu kutoka kwenye label ile pale hatokaa tena ashiriki labda shughuli na nini. Lakini yule jamaa yeye alikuwa ni mtu ambaye yani kukunja, yani kwamba kama mimi nilikuwa competitor wake. Lakini mimi nilichokuwa nakiamini wateja wako wengi wa kufanya kazi, wa kunyoa. Kwa hiyo ninaamini wewe uwezo wako wa kufanya kazi ndio utakufanya na customer care yako uwe na nini, uwe na wateja. Kwa hiyo kisa ni hicho tu, yani nadhani mambo ya maslahi. Baada ya kukataa mimi kufanya naye kazi, kwa hiyo zikawa beef nyingi mpaka pelekea mimi wakanihakia hadi account yangu. Kwa of course hicho kitu kiliniumiza sana, lakini siku nilichokiamini mimi kufanya kazi nzuri ndio kila kitu na kujishusha. Yeah. Kwa nikaanza kubali kuanza upya mpaka leo nimefika hapa nilipo.
Mlishamaliza au bado kuna beef?
Mimi sina bifu na mtu kwa sababu wewe labda kama yeye, mimi sina siku, mimi baada ya kunifanyia yote hayo mimi nilisamee na nikaendelea na maisha yangu mengine, sikuwahi kufaa kumfuatilia. Kwa hiyo sometime yeye tunaweza kukutana sehemu ndio kama hivyo fresh fresh, yani ile sio ile, yani unajua zile ya kutoka moyoni ile mtu anaongea. Kwa hiyo yeah,
Ila wewe moyo wako mweupe kabisa kiroho sana.
of course mimi sina beef na mtu. Kwa hiyo
Tumpigie simu labda maybe umsalimie.
sababu of course mimi nikishaondoka sehemu sihitaji oga, sirudigi nyuma. Umeelewa? Wala sihitaji kuzungumza na mtu kwa sababu sitaki kumpa mtu trend akaona kwamba bado naona kwamba so mimi nimeondoka mwenyewe ujue, sija nani, kwa sababu tu niliona mimi ya maslahi yangu pia hawezi kunilipa wakikava. Basi kwa mimi sina shida naye. Hata kama ni yeye ana shida na mimi basi.
Lakini uko tayari kuyamaliza fresh kabisa kiroho safi.
Mimi nilishaga yamaliza, labda yeye kama hajayamaliza basi mimi maana niamua kuanzisha maisha yangu na kuanzisha geng yangu. Kwa maana mimi maisha yangu, maisha lazima yaendelee. Ujue kila sehemu, naamini hata wewe kuna toka hujafanya kazi na Carrymastory ulikuwa unafanya kazi sehemu nyingine. I trust kwamba umetokea huko sehemu nyingine na umeona fursa ya kufanya kazi mpaka leo hii hapa unafanya kazi huko. So it means kwamba maisha lazima yaendelee. Hata mimi nilikuwa na vijana wangu ofisini kwangu hapa, nilikuwa nafanya nao kazi, waliona fursa sehemu nyingine, haina budi mimi kuwakunjia. Kwa hiyo niliamini kwamba maisha sehemu, riziki ya mtu ni sehemu yoyote. Yeah.
Umemfollow lakini kwenye page yake ya Instagram.
Mimi sijamfollow na yeye ameniblock. Kwa hiyo huoni kwamba mimi sina tatizo naye. Mimi sijamblock, yeye akaniblock. Kwa hiyo sijamfollow.
Kwa hiyo beef linaendelea.
Maana yake ndio beef linaendelea kwa sababu mimi mtu kakublock.
Bwana
Maana yake ni nini sasa mtu bwana kukublock? Kwa sababu kama mtu
je, mchungu.
kwa sababu kama mimi mtu angeamini kwamba yeye mimi sina matatizo naye, kulikuwa na haja kuniblock. Unajisikiaje mtu anamblock afu yaani unamblock mtu afu anatumia page nyingine kuchungulia kazi zake. Kwa hiyo it is mean haina maana. Kwa bado mtu unamfuatilia, umeelewa vizuri? Kwa hiyo aliniblock mpaka leo ameniblock. Kwa hiyo it means bado ana kitu, of course. Ila mimi nishaamua kufanya maisha yangu. Yeah.
Sawa. Labda kuna unatamani labda kumwambia neno lolote kupitia hii interview.
Mimi cha kumshauri kitu kimoja tu, Afanye kazi nzuri, aache yani aache manini, aache majungu, na sio majungu tu, afanye kazi zake vizuri. Cha kumshauri pia aache, ni mtu mzima na mke na watoto, aheshimu pia, ila aache pia, kuna mambo anayafanya ambayo sio mazuri. Yaani kila mtu atasema niongee uhuru wa maisha yake, lakini yani kwa biashara tunaofanya sisi, yani aache kelele nyingi, afanye kazi. Kwa kelele kelele nyingi, kupiga kelele mtandaoni sio issue. Kwa cha msingi tu afanye kazi. Yeah, of course kufanya kazi, yani tuzungumze kwa kazi, tusizungumze kwa kuna nini, kwa kupiga makelele mtandaoni. Kazi inaongea, tuseme mikono inaongea. Tufanye kazi, yani kufanya kazi mtu yote atakutafuta wewe. Sio kwamba unaenda kuwatafuta wasanii unawanyoa, wao unawanyoa bure, unafanyaje kwa kuamini kwamba watu waamini kwamba wewe unanyoa mastaa. Unanyoa mastaa mwisho wa siku hamna wanachokulipa. Raha kama umnyoe superstar kulingana na superstar wake akufikisha sehemu fulani au kulipe pesa nzuri ambayo itakufanya wewe ujikimu hata kimaisha vizuri. Kwamba hata ukikaa sehemu na vimba bana, mimi namnyoa mtu fulani. Kweli anamnyoa mtu fulani anakulipa. Yaani hata maisha yako yanaendana na nini na unachokifanya. Sasa wanakusanyaga pale kina Mose Iyobo kina nani wala ananyoa bure. Kwa hiyo wakiona watu
Bwana bwana.
wakina Dulla Makabila kina nani kina Stani wale, kwa akiwakusanyaga pale, yani ananyoa bure, anahisi kwamba yes unanyoa mastaa, kumbe hamna kitu kama hicho. Yani anaonekana brand kubwa, ananyoa mastaa, kumbe mastaa wenyewe wananyoa bure. Huko ni kujishusha, kushusha thamani ya kazi yako. Itakuwa kazi, yani itakuwa kama Ulaya yani. Itakuwa thamani ya kazi yetu hiyo kubwa. Yani wale wasanii sio watutafute sisi kwamba sisi wanahitaji huduma zetu, yani kwamba ifike mahala msanii akutafute bana, nataka unifanyie hiki na hiki, kwa sababu na sisi ni ma-artist. Umeelewa vizuri? Hii ni artist bro tunaofanya sisi. Unavyoona unamchora mtu, unamchora engo, unamchora huo, unafanyaje? Hii ni art pia. Kwa hiyo ajiamini katika kazi zake, asitumie wasanii kuaminisha watu kwamba wananyoa wanalipa pesa nyingi. Huo ndio ushauri wangu, aache kuwanyoa bure. Kwa hiyo afanye kwamba yeye ni cutting master, kama cutting master kwamba ni brand kubwa. Kwa hiyo it means kwamba mtu amtafute. Ndio maana mimi kuonyesha DM yangu mimi mwenyewe kwamba kazi zangu zinauza, kama kazi nzuri inajiuza yenyewe mpaka msanii anakudm mwenyewe. Mwambie yeye aonyeshe DM yake kwamba iko wapi, kuna msanii amewahi kumtafuta.
Lakini unakubali kwamba Cutting Master ni brandi kubwa.
Of course ni brand kubwa, lakini brand, yani brand ya ndani na vitu anavyovifanya ni vitu viwili tofauti. Unajua kuna brand kuwa kubwa lakini na vitu unavyovifanya haviendani na brand yako. Kwa hiyo ukienda pale hata ukimtafuta master, master ni nani? Lazima tutajua master ni yule pale. Kwa sababu ya vile vituko vyake pia anavyofanya. Umeelewa bwana? Ila mimi kuna watu, watu wengi hawanijui ujue bro. Yaani wanajua brand yangu lakini mimi hawanifahamu kabisa kama ni mtu fulani. Kwa hiyo hata thamani yake itakuwa kubwa endapo akijitengeneza kwamba yeye kwamba ifike mahali ajue kama mimi ndo cutting master, mimi ndo CMB. Yaani mtu asikuchukulie poa kwamba, lakini mambo anayofanya ni ya kitoto, ndio maana watu wanamchukulia poa, cutting master ule si nini, anapost wanawake wananyonyana sijui midomo. So far inakuwa hata kwenye ethics inakuwa sio nzuri bro. Of course ina kama hivyo wanawake leo siku wanawake duniani, vitu kama hivyo tunavikemea, vifai. Ile ni brand, tumesema ni brand ndio, lakini sasa itakiwa iendane na yani brand kubwa itakiwa iendane na kazi zake na matendo yake. Umeona? Mimi ndio ushauri wangu wa kumshauri yule ndugu yangu.
Okay, sawa. Pengine kwa mtu ambaye yuko Kenya, Uganda, Rwanda, hajui labda Instagram page ya Msukuma Cutting TZ.
Yeah, of course mtu akinifollow unfollow ni Msukuma Cutting TZ, Msukuma Cutting TZ underscore T underscore TZ. Yeah, watu wa Kenya pia, watu wa Kenya na mimi napata watu wengi pia hadi kutoka Rwanda hadi Kenya. Kuna brother mmoja huyu anaitwa Eric Waniwoshi yupo Kenya na ni artist mimi mzuri sana mambo ya kunyonyoa na kutengeneza rasta. Kwa hiyo ni mtu ambaye nafanya naye kazi sana. Wateja wangu mimi akiwa hapa, ni akiwa Kenya nampushia, wanaenda kwa Kenya na push na kuja huko. Kwa respect kwa my bro Eric Waniwoshi, anafanya vizuri sana kwa Kenya, na tukua tuwe na watu kama wale Tanzania, si tufikie watu kama wale, sawa, thamani yetu iwe kubwa. Yeah.
Sawa. Bana, tumekuwa na nafasi nzuri kwa ajili ya kupiga story na Msukuma Cutting TZ, mmoja kati ya washikaji ambao pia wamewezesha vizuri sana muonekano mzuri ambao pia tuliuona pale kwenye Afro East Carnival maeneo ya Tabata, wanamzungumzia Harmonize. Of course pia ulishuhudia baadhi ya picha ambazo pia Harmonize aliziposti, lakini pia kwamba ile bifu ambayo tulikuwa tunaisikia sikia mtaani kati ya Msukuma Cutting TZ na Cutting Master mzee baba, kumbe bado inaendelea. Mimi naitwa Roger Masoli, fuata kwenye IG yangu naitwa Roger Masoli, lakini behind the camera mshikaji wangu anaitwa Kevin Charles.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.